Zaidi ya wanawake 40 kutoka kaunti za Pwani wanatarajiwa kunufaika na mradi wa uchumi samawati Go Blue unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya pamoja na taifa la Ujerumani. Kulingana na Brenda Kibiku, mshauri wa sheria wa TVET na maendeleo ya ujasiriamali, kampuni ya GIZ ya Ujerumani, mradi huo unakadiriwa kugharimu euro milioni 7.9 na unalenga kuwawezesha wanawake katika sekta hiyo kujimudu kimaisha.
The initiative is to ensure that we work with women within the coastal counties, within the 6 coastal counties, to empower them to exploit all the opportunities within the blue economy, specifically in aquaculture, maritime transport and logistics. The entire program, the Go Blue project, budget was about 7.9 million euros. It was co-financed by the European Union and the Federal Republic of Germany.
Ni pesa ambazo zitainua vijana wa hapa, kina mama, itainua uchumi wa hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru hawa wote na wameahidi kuwa sasa zile workshops zinazokuja tunaingia kule kwa kina mama kule mashinani.
Kwa upande wao, waziri wa uchumi samawati, ukulima na ufugaji kaunti ya Mombasa, Kibibi Hamisi, na mwenzake wa elimu kaunti ya Taita Taveta, Gloria Mwinyikombo, wamesisitiza umuhimu wa miradi aina hii katika kaunti hizo, wakidokeza kuwa yenye manufaa.
Huu ni wakati muafaka tukumbatie hii miradi na tuhakikishe kuwa tumekuwa empowered, kwa sababu if you empower a woman, you've empowered the entire nation.
Taita Taveta County tuko na zile water bodies kama Lake Chala, tuko na Lake Jipe, tuko na pia na hizi BMUs. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa warsha hii kwa sababu pia watu wa Taita Taveta County, yule mwanamke wa pale Taita Taveta County pia yeye ataenda kufaidi.
Hata hivyo, mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa, Bi Zamzam Mohamed, ameshinikiza serikali kuwekeza zaidi katika eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu.
Sisi tunaelezea serikali, wajua mficha uchi huwa hazai. Ile Dongo Kundu pale tulikuwa tumeelezewa kuwa hata wakati ule serikali iliyopita ilikuwa walikuwa wamesema watakuwa shamaliza. Mpaka sasa tunaona hakuna mambo ambayo yanaendelea vizuri. Na ile Dongo Kundu haswa ndo ambayo imeshika vizuri sana hii mambo ya blue economy. Kama vitu vitakuja, matrela yatakuja pale, maduka yatafunguliwa pale, mafactory yatafunguliwa pale. Yale ndio yatawezesha huu uchumi wa blue economy kuweza kuendelea na kuamsha Mombasa vizuri na hizi kaunti za pwani vizuri. Ukiangalia katika budget wameka only 1%. 1% haiwezi kutimiza hii Dongo Kundu kama vile tunavyodhania. Kwa hivyo inauliza serikali wao, yani wametuweka wapi sisi wa pwani?
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Mombasa, Bibi Muhammad.